Tutaweza kuangalia jaji ambaye ameblock admission ya Trump, alafu tutawaambia ma agency zote ambazo sasa hivi ziko na gombanisha ili ziweze kusaidia wakimbizi warudi hapa Marekani. Na cha mwisho tutaweza kuambia na tufungue kwa undani kwa nini government sasa hivi inang'ang'ania kuleta wakimbizi Marekani. Kwa nini judge ana block Trump asi block his agency? Ni kwa sababu tulisema kwa mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu kuna pesa ambazo ziko involved. So baki na sisi katika video, kumbuka sisi ni Think Big Media.
Yeah. Ukiangalia wakati Donald Trump alikuja kwenye utawala, alikuja na nguvu mpya na kazi mpya na mbinu mpya za kufanya vitu mabadiliko, kubadilisha kile na kile.
Yes.
Na hii programu ya wakimbizi ilikuwa moja katika vitu alikuwa na target ili wao watu wasikuwe wanaingia hapa, kwa sababu yeye anakuja anasema hivi vitu vinapaswa kuangaliwa kwa sababu watu wanatumia hela nyingi ya serikali.
Nyingi sana, especially za serikali.
Lakini yes, lakini nakumbuka huku juu vile ambavyo nimekwambia, kama wameingiza kiasi fulani, serikali imepata kiasi fulani.
Yes.
Sasa kwa sababu ya hiyo oda ya kwake haikufanya kazi, amelazimishwa kuruhusu tena wakimbizi kuingia hapa Marekani.
Yeah.
Ila shida ni ipi? Shida ni kwa sababu naye amesema sawa, mimi nitakubali waingie hapa Marekani, lakini zile agency, zile organization zilikuwa zinasaidia watu kuingiza hapa Marekani, sizitaki ziendelee kusimamia hiyo program,
Sitaki tena. Sisi tunataka agency zetu. Yaani Donald Trump administration anataka agency mpya.
za kwake.
Hata kama ni president, hata kisaini executive order, kumbuka hizi mabranch tatu ambazo ziko za government zinaweza mblock. Na ndio tunaangalia sasa hivi sasa.
Na kitu cha tano mnapaswa kujiuliza, je, mkimbizi anachangia kitu gani katika nchi?
Kitu gani hapa Marekani? Yes.
Ana muhimu gani? Yeye ni wa kukula food stamp na kufanya nini? Well, imeonekana ya kwamba mkimbizi ni mtu ambaye anachangia sana katika nchi ya Marekani. Kila mtu anaangalia faida zake, ukiangalia kwa undani. Je, wewe ni mtu mmoja kati ya watu ambao mnapewa misaada hapa Marekani, au wewe ni mtu ambaye unafanya kazi?
Unafanya kazi, unasaidia government.
Hivyo unapaswa kuangalia kwa njia moja au nyingine, unakuta unasaidia government.
Yeah. Bilioni 581.
Waliziingizia ya hizo ndio hela ambazo waliingiza kwa kulipa matax katika huo mwaka.
Max tax, okay. Kuna profit ngapi sasa?
Profit ambayo iko katikati wakati ya.
Kwa sababu tunasema hapa ni profit kwa sababu tutaambia kwa nini ni profit. Yes.